Katika kupanua mbawa zetu na kupeperuka juu zaidi, Majestic Digital TV imetua kaunti ya Lamu kuangazia sherehe na shamra shamra za mila, utamaduni na desturi za Waamu. Lamu ni mji wa kihistoria nchini Kenya na umeendelea kuvutia wageni kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu kwa sababu ya mila na utamaduni wake wa kipekee. Wageni wameanza kumiminika kisiwani wiki hii, hivyo basi kuinua uchumi wa sehemu hii kama gavana wa Lamu Issa Timamy anavyoelezea.
Hii culture umuhimu wake kwa watu wa Lamu ni mwanzo ni kuboresha uchumi. Saa hii ukitaka kuja Lamu, ndege hakuna nafasi, hakuna mahali ya kulala, mahoteli yamejaa. Mnaona vile biashara inanoga, mama mboga ile chakula wanaleta, kila kitu inauzwa, wavuvi wale samaki wanashika, kila kitu inanunuliwa. Na vile vile wenye maboti, biashara inanoga. Saa hii kwenda Mokowe kuja hapa, kila sekta ya uchumi inaboreka. Hata hizi mahoteli ikifika jioni chakula huwa sold out. Ndio maana kama county government tumefund hawa mamama wapike chakula ili wageni wakikosa wawe wana mahali wanaweza kupata chakula. Kwa hivyo na pia unajua the best advertisement is word of mouth. So watu wakija wakiona Lamu iko shwari, iko salama, wakienda wanaambia wenzao na watu wanazidi kuja hapa Lamu. Kwa hivyo for economy ya Lamu, hii cultural festival plays a great role.
Tamasha hii ambayo ni awamu ya 22 hufanyika kila mwaka mwezi wa Novemba na huvutia maelfu ya watu. Jamii mbalimbali wanaoishi Lamu huja kuonyesha mila na tamaduni zao kama wanavyosimulia hapa.
Leo hii tuko kwenye culture na hizi vitu tulioko nao hapa ni ya kitamaduni ya Kiorma. Kama hii inaitwa bogoshi ya kuweka maziwa, na hii ni ya kutengenezea maziwa mala ikabadilika ikawa yogurt. Na hii ni ngozi. Orma zamani matresi yao ndio hii. Sawa? Hasa ndio kitamaduni yetu ya Kiorma ndio kilichotuleta hapa leo. Muorma kawaida anakamua ng'ombe, anauza maziwa, anauza mala na hiyo yogurt. Kisha kuna hii mala ukitengeneza yogurt, kuna ile samli inatoka kama siagi, unabandika kwa moto, unachemsha, inakuwa mafuta fresh, yani bila kemikali yoyote. Hiyo unauza unapata pesa. Maziwa ukiuza unapata pesa. Kirori ukiuza hiyo maziwa mala unapata pesa, na hiyo yogurt ya kutoka hapa ukiuza unapata pesa, maisha yanaendelea.
Hii culture mando wa kuanda culture, mimi na huu mama tuko ndani mpaka dakika hii, kutoka culture Lamu ukisikia mpaka dakika hii sisi tuko ndani kufanya zombo zetu cha Kiorma, kusuka maziwa mala, katoa kirori katia hapa, kasuka katoa mafuta na gururu, huzanywa mwenye atakao huzanya, mwenye hataki hunwa, watu hunwa. Nasikia. Na hii ni godoro wa Orma hii. Orma piwa zamani godoro yake, mimi nimaolewa hapa juu inne matengezewa inne, godoro yetu ndio hii. Na hii makati ya joto mzuri sana, baridi we usikii joto ukilalia.
Tunakuja na hiki tamaduni yetu. Kama hii ni nyumba ya kulelea mtoto mchanga, huwa tunamwekea tetezo hapo, weka makaa moto kidogo, kisha bebi nalalishwa hapo apate ile harara.
Sherehe hizi huonyesha utajiri wa muziki wa asili, ngoma, mashindano ya dau na maonyesho ya sanaa za jadi. Lamu ni mji wa kale ulioorodheshwa kama tovuti ya urithi wa dunia na UNESCO. Wageni hupata fursa ya kujifunza kuhusu maisha ya wenyeji ikiwemo vyakula vya jadi kama pilau na mahamri, matumizi ya usafiri wa punda na mtindo wa maisha unaotegemea bahari.
Nimekuja kutembea Lamu Kushuhudia ni mambo gani yako katika Lamu culture. Ni miaka mingi nimeisikia, lakini sijawahi kuhudhuria. So for the first time at least nimekuja kuona na naona mambo ni mazuri. Sababu ya mimi kuja katika huu urembo ni jambo napenda sana. Hakuna sherehe niko nayo ama nini, lakini napenda tu hayo mapambo ya hina. Huu ni ustaarabu wa pwani na pia katika mapambo ya pwani. So kwangu tu nimefurahi kujifanyia hivi na at least niwe katika sherehe ya hii culture.
Lamu ni zaidi ya kivutio cha utalii, ni mahali pa kuunganisha watu na historia, utamaduni na maisha ya asili ya pwani ya Afrika Mashariki. Kesho mwendo wa saa 4 tutawaletea moja kwa moja fainali ya mpira wa kandanda unaochezwa kwenye fuo za bahari. June Lance, Majestic Digital TV.